Katika mradi huu wa DMDP tuna kituo cha afya ndani yake, ili mradi wa Tanzania wafaidi matunda mazuri ya serikali ya awamu ya tano. Kwa hiyo katika mradi huu tumefanya kazi kubwa sana. Lakini mradi huu unalenga na miundombinu yake unalenga kwenda kulisha katika mradi na kuja kuzungumza mradi wa mabasi yaendayo kasi katika jiji la Dar es Salaam. Ofisi ya TAMISEMI tuna wakala tunasimamia DART. Mradi wa mabasi yaendayo kasi uko katika awamu 6. Tumeanza na awamu ya kwanza ambayo inaanzia Kimara mpaka Posta na mpaka Gerezani. Mradi huu umeshaanza kufanya kazi. Watu walikuwa wanasafiri kwa masaa 2.5 mpaka 3, leo wanasafiri kwa muda wa dakika 45. Na mradi huu tulipoanza, abiria mara ya kwanza ilikuwa inasafirisha abiria 70 kwa siku, 70,000. Leo kwa siku inasafirisha abiria wapatao 300,000 kila siku. Inawezekana wengine wakasema mbona mradi una changamoto za hapa na pale. Ni kweli. Mradi huu ni mradi wa awamu ya kwanza. Mradi huu carrying capacity ya mradi wote unahitaji uwe na mabasi 305. Lakini tunaoperate kwa kitu kinaitwa interim service provider, mtoa huduma kwa muda, ambao mabasi yake yalikuwa nayo ni 140. Kwa hiyo ndio maana idadi ya watu wameongezeka, wenye hamu ya kusafiri kima mabasi nini ni machache. Tulikuwa katika process kufanya manunuzi kupata mtoa huduma moja kwa moja ambaye ataweka full capacity ya mabasi 305. Baada ya kufanya taratibu zote za kiserikali na mikataba, ndio maana mmeona katika vyombo vya habari mbalimbali tumeshatangaza kupata mtoa huduma wa moja kwa moja ambao atakuwa na mabasi yote 305. Kwa hiyo historia ya watu kubanana itakuwa imekwisha katika jiji la Dar es Salaam. Na mradi huu kumbukeni, ni mradi ambao hata nchi mbalimbali wamekuja kujifunza kutoka kwetu. Niwaambie tu, hata ile kero ya Dar es Salaam mnaiona sasa hivi. Kwa kazi iliyotangazwa, itapofika mwezi wa 7 wa 8 hapa itakuwa ni historia tena. Lakini sio hivyo. Mheshimiwa Rais ameshawezesha sasa awamu ya pili, ujenzi wa mradi wa awamu ya pili ambao unaenda mpaka Mbagala. Na wale watu wa Mbagala, watu wa Temeke wameshaona kule kazi tayari imeshaanza kufanyika. Ujenzi wa ile barabara tuta la kati lote limeshaanza kuondolewa na kuweka tabaka lingine la udongo. Sio hivyo, baadhi ya vituo vimeshaanza kutengenezwa. Na hali kadhalika awamu ya tatu mradi unaenda mpaka Gongo la Mboto, nao tayari kazi imeshaanza. Maana yake ni nini? Jiji la Dar es Salaam linatengenezwa katika ile mwingiliano wa usafiri. Barabara zetu hizi za DMDP zinafanya integration, uchopekaji katika barabara za mwendo kasi. Maana yake ni kwamba swala la mtu akitaka kusafiri itakuwa sio tatizo tena. Hii ni kazi kubwa ya serikali ya awamu ya tano. Katika tunakokwenda sasa, katika bajeti ya mwaka huu mtakuja kuiona matarajio jinsi gani tunaanza kufanya coverage ya katika awamu ya pili na awamu ya tatu kwenda kwa spidi zaidi. Lakini haya ndio tayari tumeyatimiza. Sasa nikitoka hapo katika swala zima la mabasi ya mwendo kasi ambayo mimi naamini ni mkombozi mkubwa, na huko tunakokwenda, kwa sababu huu mradi huu sisi tuna bahati. Bahati nzuri mradi hii kwa awamu 6, tumeanza na awamu ya nini? Ya kwanza. Kwa hiyo kama changamoto, mazuri, mabaya yote tumepata sehemu ya nini? Ya kujifunzia. Hivi ashumu kama mradi wote ungekuwa umekamilika kwa wakati mmoja, alafu mkipata changamoto wake ingekuwa changamoto ya wakati mmoja. Lakini niseme mradi awamu ya kwanza imekuwa ni fursa kwa Tanzania. Tumejifunza mazuri, tumejifunza mabaya, uboreshaji. Kwa hiyo awamu zingine zitakuwa ni awamu za historia kubwa sana. Hapa tunatoka katika mwendo kasi. Lakini kazi nyingine tumeifanya mamlaka ya serikali za mitaa ambayo Mheshimiwa Rais ametutuma. Na kabla sijatoka huko ni kwamba hii tuliyofanya hapa, nazungumza swala zima la TAMISEMI na uchumi wa wananchi. Watu wakisafiri manake wanaenda kujenga uchumi, wanafanya kazi zao kwa muda. Wakifanya kazi manake uchumi unaongezeka. Ni integration kuanzia afya, elimu, miundombinu. Waliopata elimu vizuri wataingia katika soko la viwanda vizuri. Tunaandaa vijana wakiwa katika soko la viwanda. Waliopata afya vizuri watakuwa na afya nzuri, wataosafiri vizuri wataenda kujenga uchumi wao vizuri. Ni integration. Ndio maana nimesema TAMISEMI, TAMISEMI ya wananchi. Eneo lingine ambalo tumejielekeza katika miaka hii minne ni swala kubwa la kuimarisha utawala bora. Naomba niwaambie, TAMISEMI ya sasa sio TAMISEMI ile. Jambo la kwanza, nidhamu ya utendaji wa kazi. Business as usual sasa haipo. Watu kufanya kazi kwa mazoea hakuna. Hata wakiwepo ni wachache, sababu katika kundi kubwa huwezi ukamaliza wote. Lakini mentality ya watu ya kufanya kazi imebadilika katika mamlaka ya serikali za mitaa. Na hili naomba niwaambie, sisi safari yetu haitaki mchezo. Mtu akishindwa kung'ang'ania bomba tunaambia wewe shuka, safari iendelee. Ndio maana mkiona mabadiliko ya mara kwa mara yanatokea, ni kwamba huenda mwendo kasi imekuwa kasi, wengine safari hiyo kasi hawawezi kwenda nayo. Ndio maana tumeimarisha nidhamu katika utendaji wa kazi, lakini kuimarisha mazingira ya kufanya kazi. Katika kipindi hiki tumeanza kufanya kandarasi ya ujenzi wa majengo mbalimbali ya wakuu wa mikoa, majengo ya wakuu wa wilaya, ofisi mbalimbali. Katika maeneo haya utakuja kuona ofisi za wakuu wa mikoa ambao walikuwa hawana ofisi, tumeendelea kuzijenga. Nyumba za wakuu wa wilaya tumeendelea kuzijenga. Haya yote unayoona ni baadhi ya madoido tu tumeyafanya kipindi cha miaka mitano. Tumejielekeza viongozi wetu wakae katika mazingira rafiki, lakini wafanye kazi katika mazingira rafiki. Halmashauri zetu zote mpya 19 karibuni, maeneo mapya yale yote tuliyawezesha katika ujenzi wa miundombinu. Waimarishe miundombinu yao waweze kukaa mazingira rafiki. Na nishukuru sana, hata ukienda maeneo mbalimbali, wakuu wa mikoa wengine, kwa mfano tumeenda Songwe, kazi kule inafanyika. Ukienda Ikungi hapa ambao Singida kwa mamangu Mchimbi, kazi kubwa inafanyika. Hapa Dodoma kazi kubwa inafanyika. Kila mkoa unakokwenda kuna kazi kubwa za ujenzi wa ofisi. Ukienda Dar es Salaam pale utakuta ofisi nzuri ya mkuu wa wilaya ya Kigamboni. Utakuta jengo zuri la mkurugenzi wa halmashauri ya Kigamboni. Utakuta ofisi nzuri ya mkuu wa wilaya ya Ubungo. Manake kazi hiyo inazunguka nchi nzima. Lengo letu ni kuimarisha mazingira ya kufanya kazi, viongozi wetu wafanye kazi vizuri, lakini sambamba na kuweka nidhamu, watu wafanye kazi kwa kupimana kwa nidhamu nzuri. Hili ni eneo ambalo la utawala bora tumeendelea kulifanya kazi kubwa katika mamlaka ya serikali za mitaa, katika mikoa, kwa lengo kubwa watu wetu wafanye kazi vizuri. Lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Katika kipindi hichi Mheshimiwa Rais alizielekeza mamlaka za serikali za mitaa tuanze kutekeleza miradi mikakati. Miradi mikakati manake ni kwamba miradi hiyo inapata fedha kutoka mfuko mkuu wa serikali. Tumeanza kufanya kazi hiyo kwa nguvu sana. Ukienda soko la Morogoro utakuta soko zuri Morogoro tunajenga, ni moja mradi mkakati. Machinjio ya Vingunguti ambayo ilikuwa inasuasua sana mwanzo, sasa iko katika stage za mwisho. Ukienda leo hii huwezi kuamini. Lakini ukienda soko la Magomeni, ukienda soko la Kisutu, huko ni hali tofauti. Lakini kazi hii inafanyika mpaka kule Momba, miradi mikakati. Miradi hii maana yake serikali imewekeza zaidi ya shilingi bilioni 237 kwa ajili ya kuimarisha mamlaka za serikali za mitaa ziweze kuwa na uwezo mkubwa wa kubuni miradi kwa ajili ya kujiimarisha katika kupata uchumi wao. Hiyo ni kazi kubwa inaendelea kufanyika. Ukienda kule maeneo mpaka Ruangwa, weka ghala kubwa sana la kuhifadhia mazao. Yote ni kazi ya miradi mikakati. Haya ni mapinduzi makubwa ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya. Lakini hili naomba niwashukuru sana wakuu wa mikoa kwa uthubutu wenu na kusimamia vizuri katika kazi hizi. Endeleeni kufanya kazi hii kwa nguvu zote kumsaidia Mheshimiwa Rais. Jambo lingine ambalo tumelifanya katika kipindi cha sasa ni swala zima kuimarisha Mifumo ya kielektroniki katika upangaji wa bajeti na ukusanyaji wa mapato. Tulipofika ofisini mwanzo, bajeti ilikuwa inatengenezwa ndani ya miezi mitatu. Watumishi wanatoka huko kote katika halmashauri zote wanakuja Dodoma kutengeneza bajeti miezi mitatu. Posho, mafuta, miezi mitatu. Leo hii tumeanzisha mfumo wa Planet ambao sasa mfumo ule bajeti ndani ya wiki moja watu wameshamaliza na wanafanyia huko katika eneo lao. Huu ni ubunifu mkubwa tuliokuwa nao TAMISEMI. Sasa ile bajeti ya watu wanaongozana na magari tunaenda Dodoma kutengeneza bajeti miezi mitatu. Watu wanaacha familia zao wanakuja Dodoma bajeti miezi mitatu. Miradi haitekelezwa, sasa tunaweka posho kwa ajili ya miradi kutengeneza bajeti miezi mitatu. Sasa tumesema tumefuta. Bajeti itatengenezwa ndani ya wiki moja kule kule site, basi watu wanamaliza bajeti. Piga makofi tafadhali. Huu ndio ubunifu tuliokuja nao. Lakini ubunifu mwingine tuliokuja nao ni swala zima la ukusanyaji wa mapato. Tumeweka mifumo ya tulivyoingia mapato yetu on source, mapato ya ndani katika mamlaka ya serikali za mitaa. Fuatilia ripoti ya CAG. Mapato yalikuwa yanavuja kwa kiwango kikubwa. Jambo hili ilibidi tuweke, tujiongeze wasemee watu, kuhakikisha halmashauri zote tunaziunganisha katika mfumo wa kielektroniki wa Local Government Revenue Collection Information System. Tumemaliza halmashauri zote 180 tumeziunganisha katika mtandao. Lakini sio hivyo sasa, watu tunakusanya mapato kwa mfumo wa kielektroniki, na ndio maana tumeelekeza kutumia mashine za POS. Ukiangalia collection, makusanyo katika mamlaka ya serikali za mitaa, tulikuwa tunakusanya wastani wa asilimia 60 70 na fuatilia ripoti ya CAG. Lakini baada ya kazi kubwa mwaka fedha 17 18 tuliweza kuongeza ukusanyaji mapato tumefika asilimia 81. Na mwaka fedha 18 19 tumefikia asilimia 90 kwa mara ya kwanza katika mamlaka ya serikali za mitaa, haijawahi kutokea. Lakini hata hivyo tumeona kwamba bado kuna uvujifu wa mapato. Uvujifu wa mapato huo kwa sababu tulikuwa na posi 10,100 peke yake nchi nzima. TAMISEMI tukaona halmashauri zetu zingine zimechoka. Ukiambiwa wanunue posi, kwa mfano halmashauri ya Buhigwe kule collection yao ni ndogo. Ukiambiwa wanunue post ambao walikuwa wananunua zile mashine za kukusanya kwa bei ya shilingi milioni 1 mpaka milioni 2. Nyinyi mnafahamu mtu akipewa goli tu, goli likiwa wazi ni matatizo. Tukasema lazima tuchukue leadership. Lazima TAMISEMI isimame ije na mkakati wa kuhakikisha tunaendelea kukusanya mapato. Katika mpango wa fedha wa bajeti yetu mwaka 19-20 ambao tunaendelea nao, juzi tumegawa posti zingine 7,227 katika halmashauri zote. Na kwa sababu ofisi ya Rais TAMISEMI ni wizara ambayo inathamini value for money, posti zile badala ya kununua kama walivyokuwa wananunua halmashauri mwanzo kwa bei ya shilingi milioni 1 mpaka milioni 2, posti zile tumezinunua na tumeweka mfumo maalum ya kudhibiti wizi, na kila posti moja tumenunua shilingi 327,000. Na ndio maana juzi nilielekeza mamlaka zote za serikali wanaotaka kununua posti, nitawashangaa sana sasa kama waziri wao tumenunua posti kwa shilingi 300,000, alafu mtu nisikie kwamba amenunua posti kwa shilingi milioni 1,500,000. Katibu mkuu, hilo jukumu shughulika nalo mapema.